Ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi hauwezi kuwa na mafanikio yaliyokusudiwa pasipo na mchango wa elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Kama mjuavyo, kwa sasa hivi nchi yetu ipo katika uchumi wa kati wa chini. Nia yetu ni kwenda katika uchumi wa kati wa juu ifikapo 2025, 2026. Tafiti zinaonyesha kwamba ili kuweza kudumu na kukua ndani ya uchumi wa kati na wa juu, inabidi nchi iwe na rasilimali watu ya ujuzi wa juu, yani highly skilled human resource ya asilimia 12 na ujuzi wa kati wa asilimia 26. Kwa takwimu za mwaka 2016 wenye ujuzi wa hali ya juu kwenye nchi yetu ni asilimia 3.3, wakati wale wenye ujuzi wa kati ni asilimia 17. Naomba nirudie eneo hili. Kwa takwimu tulizonazo za mpaka mwaka 2016, wenye ujuzi wa hali ya juu ni asilimia 3.3, wakati wale wenye ujuzi wa kati ni asilimia 17. Hii inaonyesha kwamba bado taasisi zetu za elimu ya juu zina kazi kubwa ya kuongeza wataalamu wa kiwango cha juu cha ujuzi wa juu na wa kati. Aidha, ushiriki wa wanafunzi wetu katika elimu ya juu, yani gross enrollment ratio, kwa sasa ni asilimia 6.1, ambapo bado tuko nyuma ya wastani wa nchi za Afrika ya Kusini kwa mwa jangwa la Sahara ambao ni asilimia 9.4. Na pia tupo nyuma ya majirani zetu wa Kenya ambao kwa takwimu za mwaka 2018 walikuwa na washiriki kwa asilimia 11. Wastani huu bado upo chini sana, hivyo ni muhimu kuendelea kuweka mipango itakayoongeza idadi ya wahitimu wa vyuo vikuu wenye ujuzi na maarifa yanayotakiwa sokoni.